Tunaona Kevin ameshindwa kabisa kuvumilia katika movie yake Bado Natafuta. Mshikaji kaweza kuiachia kwa sasa hivi, inapatikana katika platform yake ya Ndota TV. Bado Natafuta ni tamthilia mpya ambayo ameweza kutuletea kwa sasa hivi, lakini ukifuatilia ile tamthilia mle ndani kaweza kufanya unyama wa kutosha sana. Naweza kuipa nafasi kubwa sana tamthilia hii hapa, licha ya kuwa kwamba watu waliopo katika movie ya Bado Natafuta unaweza kusema kwamba hawana fan base kubwa sana zaidi yake ya yeye Kevin, lakini ameweza kuwatengeleza wasanii wake hawa na wana perform ambavyo kwa 100% kabisa. Mimi naipa tamthilia hii hapa nafasi kubwa sana ya kufanya, kwa maana mapokezi yamekuwa ni makubwa kama Penzi la Mtoto wa Boss na Mdada wa Kazi. Sasa Kevin humu yupo na mahusiano na Tina, na Tina kaweza kumconvince ili waweze kurudiana. Mshikaji aliweza kufukuzwa pale kwa kina Tina na mama yake. Mama yake Tina hamuhitaji kabisa kumuona mshikaji, kwa maana anadai kuwa mshikaji anatembelea kitonga, lakini mwanadada Tina anamuelewa mshikaji, kwa maana anajua kwamba mshikaji kama akikaa vizuri, nadhani mitikasi yake ataifanya vizuri na maisha yataendelea. Kabla sijaendelea, ni kuombe bonyeza neno limeandikwa subscribe hapo chini, kisha like video hii hapa, chia comment yako, share ili na wenzio waweze kujua kwamba ni kitu gani ambacho kinachoendelea kati ya Kevin pamoja na Tina. Sasa Loveness hatuwezi kumpa nafasi kubwa sana katika movie hii hapa, lakini Kevin bado anauliza kwamba ameweza kurudiana na mke wake wa zamani ambaye ni Tina. Tina kaenda kuomba msamaha, kajishusha kwa ajili ya kuomba msamaha, lakini pia Kevin kaweza kumuelewa na akaweza kumpa nafasi nyingine tena ya kuwa naye. Lakini kuna kitu kimoja mshikaji ameweza kujifunza pale nyumbani. Mshikaji katika movie ambayo inaitwa Bado Natafuta, kuna kitu ameweza kujifunza kwa kina Tina, kwa maana kitu ambacho ameweza kujifunza ni kuishi vizuri na mama yake Tina. Yaani ameweza kutafakari na kutafuta namna nzuri ambayo ataweza kuishi naye vyema vizuri, ili mambo mengine yasiweze kutokea na wasimkwaze. Lakini mama yake Tina sidhani kama ataweza kumpa hiyo nafasi, kutokana kwamba yeye kuna mchizi mwingine ambaye anatamani aweze kuolewa na Tina, lakini Tina moyo wake umeshamuangukia Kevin. Lakini kumbuke tu kwamba Kevin waga ni mtu ambaye anapenda sana Loveness, na Loveness bado hatujaona nafasi akipewa katika Bado Natafuta. Hatujajua kama kuna ugomvi ama kuna kitu gani ambacho kinaendelea katika tamthilia hii hapa. So kawaida kabisa kuna wahusika ambao tumewazoea kuwaona katika tamthilia hii hapa au tamthilia ambazo waga zinapita hapo nyuma, kwa maana amini kwamba tamthilia za Kevin au Ndota TV tumezoea kwamba washirika wanakuwepo wasanii wake ambao amewatengeneza, lakini kwa hivi karibuni, kwa sasa hivi tunaona kabisa kwamba ana new sura, kwa maana new brand zingine ambazo anazileta in town ili kwamba ziweze kupokelewa vyema ili aweze kuinuka tena shujaa. Mshikaji amekuwa na roho nzuri sana ya kusapoti watu tofauti tofauti. Naamini kwamba mshikaji hana roho mbaya, ndio maana kazi zake pindi anapoleta mapokezi yanakuwa ni makubwa sana, kwa maana blessings zinakuwa ni kubwa sana katika kwa Mwenyezi Mungu, anampa baraka nyingi sana, kwa maana kila kazi anayotoa inakuwa inapokelewa vyema. Lakini kuna kitu kimoja ambacho mimi nashindwa kuelewa katika upande wake. Kuna kazi moja ambayo ilikuwa inaitwa Superstar, ameshindwa kuiendeleza, kwa maana aliweza kutuintroduce katika mtaani na watu waweze kuipokea vizuri. Mpaka sasa hivi inaweza kukupa 55% kwamba Bado Natafuta imeweza kupokelewa vyema sana mtaani, kwa maana nimepita nyumba kama kadhaa, nimeweza kusikia kwamba wanaizungumzia hii tamthilia ya Bado Natafuta kutoka kwa kijana ambaye ni Ndota. Huyu ni bongo movie mzuri sana, mshikaji anafanya vizuri sana kwa sasa hivi. Ukizungumzia katika top 10 au top 5, huwezi kuacha kumzungumzia huyu mshikaji, kwa maana anafanya poa sana. Mimi naomba nikuache na video hii hapa, tukutane katika next video tuweze kujua kwamba ni kitu gani ambacho anazidi kufanya ili kwa ajili ya kuweza kuteka moyo wa Loveness. I mean kwamba moyo wa Tina ataweza kuishi nao Kevin, je, na mama yake ataweza kuishi naye pale? Kumbuka bi mkubwa hamuelewi kabisa, lakini mwanadada anamuelewa mshikaji. Je, ataweza kuendana mazingira na mama yake Loveness kama mama yake Tina kama alivyojieleza? Next video tuweze kujua kwamba ni tukio gani ambalo liliendelea. Bye bye.